Katika kikao cha wanawake katika Sauti ya Wanawake, nami Mama Taifa Evah Mwalili. Hapa tunazungumza masuala ya wanawake, masuala ambayo yanatukumba kama wanawake, jinsi ambavyo tutasaidiana, tusonge mbele, maanake huwa tunasemaje? Tunakutana wapi? Galilaya tu. Kwa hivyo kila mwanamke ni lazima aingie Galilaya, apate ushindi wake, apate kile ambacho tu Mungu amemwekea, kile ambacho Mungu amekupangia. You're not going to miss your mark and your opportunity katika jina la Yesu. Ila leo nataka niweze kuzungumza kwa wanawake ambao wako kwenye ndoa. Unajua wanawake ambao wako kwenye ndoa. Alright. Wengi wameajiri house girls ama house helps. Na kuna tabia ambayo si nzuri. Kuna tabia ambayo si nzuri mahali ambapo sisi kama wanawake tunapoteza. Wakati ambapo huyu house girl unapompatia majukumu yote, yani anakuwa sasa yeye ndiye kama mama wa nyumba. Unajua baadaye anakuja kukukalia. Kwa sababu gani? You know, kile ambacho una release kutoka kwa mdomo wako kinakuwa released katika anga yako, na hicho ndicho ambacho kinakurule. So wakati ambapo unazungumza naye ya kwamba nimekupatia majukumu haya yote, wewe ndiye mama wa hii nyumba, wakati ambapo siko hapa fanya hivi. Yani kulingana na vile ambavyo unaongea, unamuonesha kwamba yeye ndiye, ni kama sasa yeye ndiye mama wa nyumba. Unanipata? Ana take control ya kila kitu. Bila kujua, unakuja unapata ya kwamba ameteka anga yako kabisa. You know, wewe sasa hauna usemi. Unajua? Na ni vyema wanawake tuzungumze haya, ndio tuweze kujua ni wapi ambapo tutaweka mipaka. Huyu msichana amekuja kukusaidia, unajua, kwa sababu ya kwenda kazini, abaki na watoto. Na yeye pia ako na jukumu ya kwamba hapa nimekuja kuajiriwa, nilipwe pesa zangu na mimi pia niweze kujiendeleza. Niko hapa nisaidie huyu mama, na wewe mama pia niko hapa, huyu msichana pia kando na kunifanyia kazi, na mimi pia ninamlipa ndio na wewe yeye pia aweze kujiendeleza. Lakini wakati ambapo unampatia majukumu yote ya nyumba mpaka yako ya ndani, mpaka ya ndani. Wajua mimi mtaani huwa nashangaa na wengine, mama unashangaa mpaka msichana anafua mpaka nguo zako za ndani, bedsheet zako ndio hizo, anafua, anapenya mpaka kwa bedroom yako, atakupanguzia, panguze na madirisha, wakati mwingine atandike kitanda. Hapana. Hapana. Hapo napo Huyu msichana kuna kitu ambacho unamfanyia na muda si mrefu wewe ndio utakuja kulia. Mimi husema hivi kwa sababu pia mimi niko na wao kwa nyumba. Mimi husema hivi ya kwamba mpatie kazi yake, mwambie kwamba kazi yako ndio hii, mpaka wako ndio huu, na mimi kama mama wa nyumba niko na mpaka wangu hapa. Unajua, yani kila mtu ajue kazi yake ni gani. Lakini si kwamba sasa we mama unampatia majukumu yote yote yote. Mpaka mtoto akifanya homework, uliangalia homework ya mtoto? Uliangalia homework ya mtoto? Wewe ndiye mama, wewe ndiye mzazi, lakini mpaka homework umeachia msichana wa kazi. Kila kitu ajue vile wamevaa, vile wamelala, vile ambavyo wameamka, vile ambavyo bedroom yako inakaa, nguo zako vile ambavyo zimefuliwa. Hapana, hii nayo hapana. Kuwa na mipaka. Kuwa na mipaka mama. Na hapo ndipo ambapo tunasema kwamba heshima tunaweka vizuri. Kwa sababu msichana akiona kwamba umepatia kila kitu, jukumu mpaka anaingia kwa bedroom yako, anafanya vile ambavyo anataka, wewe humuulizi, anakukosea heshima. Anakosea heshima. Na hapa ni lazima tukae tukiheshimiana. Mama uheshimu msichana, msichana akuheshimu, sote tufanye kazi kama tunaelewana. Kwa hivyo mama ambaye uko kwenye ndoa, uhusiano wako na msichana wa kazi sijui uko namna gani. Hebu uchunguze uone kama kuna mahali ambapo tunasonga vizuri ama kama kuna mahali ambapo ni lazima patengenezwe ndio tuweze kufika Galilaya. Good day, good day.